Kenya and abroad. Mr. Speaker, mimi ni wa one term. Na one term iko na streams mbili. Iko na stream ya Gachagua na stream ya wakina Sifuna. Lakini mimi ni wa one term. Bora tu unasema one term, you are singing my song. And give na bwana, mimi ni one term. Gachagua, Sifuna, mimi ni one term. Na ni hivyo. Hatuwezi uawa kwa hii serikali ya William Samoei Ruto na bado niseme two term. Kivipi? Ha? So, Gachagua, maandamano Tuesday. Gachagua, maandamano Tuesday. Tuesday. Maandamano. Na hakuna kitu yenye sijui, oh, sawa, akitaka kuua wenye wameenda maandamano, watu uwe wote. Haina shida, bora maandamano ikue. Na hiyo ndio lugha yenye serikali inaelewa zaidi. Hakuna lugha yenye serikali yoyote itaelewa kushinda lugha ya maandamano. Mr. Speaker, wacha niongelee ODM kidogo, Mr. Speaker, dakika moja. ODM, ODM, ODM Secretary General Edwin Sifuna. Na nilisema Oburu Odinga ni caretaker. Huyo ni party caretaker. Na nilisema vizuri, we are here to confirm Mheshimiwa Governor Senior Counsel James Orengo as our party leader. ODM. Mr. Speaker, party leader wa ODM ni James Orengo. Na Oburu lazima akubali ameshindwa na kazi. Bana, Baba Raila Amolo Odinga hakuwa anauza party vile Oburu anaiuza. Baba alikuwa anajua manifestos na objectives za ODM na alikuwa anajua ni kwa nini ODM lazima ikuwe strong. Wakina Mbadi hao ni products wa ODM. Wakina Wandayi, Eugene Wamalwa, tuko na Hassan Joho, hao ni products wa ODM na experts pale kwa serikali. Sasa mnataka kuniambia saa hii ODM ibaki na Oburu Odinga na Junet Mohamed wasaliti, hao ndio Judas Iscariot wa ODM. Wanga Sangwenya 1 is Judas Iscariot wa ODM. And in fact, Mr. Speaker, allow me to send this message. Sifuna na Orengo, babu, msikubali wakina Wanga na Junet Mohamed waungane na nyinyi. Wakae kando. Na Oburu Odinga, kama unataka kuungana na sisi kwa linda wananchi, mambo ni mawili. Number one, lazima uombe msamaha kwa wana ODM. Number two, lazima ukubali chama cha ODM imekushinda kurun na ukubali James Orengo akuwe party leader. Number two, useme one term in a broad daylight kama unataka kujiunga na sisi. Asante.
By force.
Yetu tukufu la Jacaranda. Nataka kuanza na kujibu, kuna memba alitoka hapa akasema Matiang'i hawezi kutoa Mheshimiwa Ruto. Ndugu yangu memba, ni haki yako ya kikatiba kusema Matiang'i hawezi kutoa Ruto. Si mimi pia ni Mkisii, natoka Kisii na mimi naitwa Profesa Maji Marefu aka Richard. Uelewe hivyo. Mheshimiwa Matiang'i ako na record. Nafikiri you cannot compare Matiang'i na hata watu wengi sana hapa. Wale ambao wako kwa hii list mrefu wanataka urais. Mnajua hiyo. Namba 2, unasema eti Matiang'i hawezi kumtoa. Si Matiang'i atamtoa. Ni Wakenya milioni 45 maskini wenye hawezi kulipia mtoto wao school fees, wenye hawezi kupata kazi hapa industry, industry zimefungwa. Wakenya milioni 42 maskini wararahoi wenye wanahangaika kila siku na high taxes, mafuta ndio hiyo shida kubwa. Kila siku ukisoma gazeti hapa ni scam, lazima uone jina scam juu ndio siku ishe. Namba 3, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, huyo anataka kuvaa viatu ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa sababu ako na numbers, anataka kutumia hizo numbers kukura, kwa sababu kikatiba yeye alikuwa impeached, hawezi kusimama. Kwa hivyo mpaka aseme anasimama, Apate bargaining power, watu wamtafute na pesa, wamwambie tulia. Kama hujajua siasa, hiyo ndio siasa. Kwa hivyo uelewe, Mheshimiwa Rigathi akikumwagia hiyo milioni 5 ya Mount Kenya, upate hizi zingine ndogo ndogo kutoka huko, Mheshimiwa William Ruto atadefeat aje candidate wa opposition kama already William Ruto akianza na milioni 1 ama 2 ya Rift Valley, mwenye atasimama kwa opposition iwapo atakuja na mtu mmoja, anaanza na milioni 6 ya Mount Kenya, akuje kwetu apate milioni 2, aende huko Eastern apate milioni 3, Coast apate room ya saba. Wakati Ruto ako milioni 3, tushatangaza president na milioni 7 na kitu. Ndugu yangu, hamuna macho, hamuoni kitu imeenda. Hatuwezi kuwa tunasema tunataka kucreate job opportunity kwa vijana wetu na tunapeana oda wapigwe risasi kwa mguu. Wataenda kufanya kazi kwa affordable housing aje? Watapanda juu ya ngazi namna gani? Bunge la Jacaranda. Sisi hapa tunaerefushana. Hatuwezi kusema tunataka kucreate job opportunity tukipandisha taxes juu, tukifukuza investors kwenda Uganda na Tanzania. Angalia katika economy hii journal hii ya East Africa, ile gazeti. Nchi ya Uganda haina barabara mzuri kama kwetu. Nchi ya Uganda haina port, lakini katika zile nchi zinakuwa kiuchumi kwa haraka sana ni Uganda. Angalia revenue yao, ucompare na revenue yetu, ndio ujue tuko kwa shimo, tunasink pole pole. Finally we are going down. Angalia Rwanda, walisema wanafanya benchmarking, nchi zinatoka nje kuangalia G2G, ile mambo ya agreement ya mafuta. Hakuna G2G Uganda, mafuta iko chini. Hakuna G2G Tanzania, mafuta iko chini. Hakuna G2G Burundi, mafuta iko chini. Hii G2G ilikuja itusaidie kuzuia wale mnaita brokers vile mlisema, lakini imekuwa mbaya, afadhali brokers. G2G ilikuwa inazuia inflation ya mafuta isiende juu, sasa inaongezwa lakini haishuki. Ni mpaka lini? Asante sana Mr. Speaker.
Jana kuna mtu aliwekwa kwa board. Ati ako na certificate peke yake ya kuzaliwa na amewekwa kwa board ya hapa Mama Lucy. Pia mimi nikatoka kwa nyumba kwa sababu mimi nimesoma, nikasema kama hii kuongea naweza wekwa kwa board, wacha nikuje niongee. Sasa ukiwa na talent hapo umenyamaza na birth certificate ndio anaweka nao watu kwa board, toka ukuje hapo uongee, kwa sababu hii serikali iangalie ati mtu amesoma. Raila alikuwa mwerevu. Huyu jamaa alimweka kando yake, alikuwa anamtumia kama goon, lakini hawa watu saa zile Raila amekufa, watu wajasoma ndio wanaweka kwa board. Hapa watu wanaimba two term, two term, two term. Ukiwaona hapa mtu anaimba two term na akitoka hapa anazunguka na gunia ya kuuza dawa ya mende, sijui nguvu ya nini, na anasema tukuje kwa two term. Tutakujaje kwa two term kama kuna njaa? Eh? Kwa sababu kama unasema wewe ni two term, at least tuonyeshe ati kazi ni kazi. Huyu Ruto alikuja hapa akaongea mambo ya bottom up. Saa hizi akikuja aseme mambo ya bottom up, hao watu wa bodaboda ndio watampiga na mawe. Akajua hiyo haitafanya kazi. Saa hii sasa amekuja na kitu inaitwa class war. Anasema Wajaluo kujeni tuungane na Wakale, sijui Kikuyu ni wa kabila, kwa sababu amejua ile bottom up saa hizi haezi kuja nayo tena. Nyinyi wenyewe mnadanganywa tena, mnakubali, mnaingia kwa hiyo box, mnasema ati Jaluo sasa tuko kwa power. Amekuja amesema atatutengenezea SGR. Wewe uliona wapi hiyo SGR? Sasa mimi nataka niwaambie leo na siwadanganyi, mkuwe watu makini sana, msidanganywe tena, mfanye the same same mistake. Kitu naomba watu wa one term msaidie Gachagua kwa sababu Gachagua ako sawa, lakini akiongea sana, akisema harambee, tunamuona anaenda kwa chemistry kuchukua dawa, kumaanisha hii kampeni ikianza hataweza kusustain huyu jamaa, kwa sababu huyu jamaa ako na experience. Naomba watu kama wale wakina Matiang'i wa step up pia, hao wakuwe kama Gachagua, watafute kura, ndio watashinda huyu jamaa, kwa sababu huyu jamaa kuna pesa, anaweza nunua sisi wote. Hawa watu tunasema one term hapa, akiingia hapa tutaanza kuika two term. Siwadanganyi. Mimi nawaambia ukweli, huyu jamaa ni mjanja sana. Sasa mimi nataka niwaambie, lazima tukue makini sana na huyu jamaa. Kama watu wako serious, hawa watu wa one term wanataka kushinda Ruto, watupatie Sifuna basi. Watu wako na energy. Wale wanaweza pigana na huyu Ruto. Ruto hakunywi pombe, havuti sigara, Alewi sasa ako sharp na watu wanamweza ni hawa kina Babu na Sifuna. Kama ni ukweli wanataka kushinda huyu Kasongo, watupatie Sifuna na wakina Babu tuone kama huyu jamaa by saa 4 atakuwa ameenda nyumbani. Sitaongea sana, ni hayo kwa machache. Asanteni.
Wacha tupee mgeni because anatoka
La wananchi. Nafaa kusema nguvu mashinani jameni. Mwenye maza aje. Bunge la wananchi.
Nguvu mashinani.
Asante sana.
Order.
Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina ni Ochola Sakus Nwani. Mimi ndio bunge la wananchi, speaker wa bunge la Narok. Na nafikiri leo ni siku yangu ya mwisho katika ziara yangu ya kutembelea Nairobi. Na hivyo basi kesho nitakuwa na safiri nikirudi, na nitarudi na ripoti mzuri kwamba nilikaribishwa vizuri katika bunge la wananchi ya Jacaranda, na vile vile ile ya 1960 niliweza kuzuru kule na ripoti itakuwa sawa.
Ni mbaya.
Na mimi ni wa two term tukiongozwa na William Samoei Ruto. Mimi ni wa two term, sijasema bunge nzima la bunge la wananchi wa Narok ni two term.
Omera jokisi utangwa nade bwana.
Sijasema kwamba bunge la wananchi mzima ya Narok ni two term. Mimi hiyo ni msimamo wangu kama spika wa pale. Pale katika bunge la wananchi kila mtu akona msimamo yake. Pili, ningependa nikosoe ndugu yangu kidogo. Nimesikia ndugu yangu akisema kwamba Wajaluo na Waluhya kama wameanza kuchora laini. Na wacha ni confirm. Hakuna uhasama kati ya Wajaluo na Waluhya. Wajaluo na Waluhya tofauti ile imeonekana ni kidogo tu. Tumeona Wajaluo karibu wote 90% wako two term. Only 10% kama bwana majority leader ndio wanatusumbua. Na tutawarudisha tu line pole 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 na warudi waingie two term.
Amevaa kabuti na hakuna mvua.
Sasa jambo lingine ningependa niambie Bwana Rais William Samoei Ruto, His Excellency, wewe endelea kufanya kazi yako, na sisi kama Wajaluo na vile vile by extension kama wananchi wa Kenya tuko nyuma yako. Achana na wale wa kupiga kelele kule. Wale wa kupiga kelele jinsi ulivyosema hapo nyuma, hakuna mtu anaweza kukutoa. Ule angekutoa ni Raila, ni Mungu alimchukua. Hawa ni wa kelele na kelele. Na maneno mengine wanapanga maandamano hii. Maandamano wacha waende. Na ningependa niambie jamii yetu, tumetumika muda mrefu kwa kufanya maandamano due to economic political liberation. It is high time now we definitely change that route from political liberation to economical liberation. Hatutaki mambo na maandamano Luo Nyanza. Na iwapo utaonekana umeenda kwa barabara uchape risasi hapo Luo Nyanza ama hapo Nairobi, wewe ni Mjaluo umechapwa risasi, hata bwana Spika iwapo anatoka kwa hii bunge asihudumiwe, msimsaidie, wacha ajifunze na wale watu wale wa one term wamsaidie. Nataka nipasishe ujumbe kwa bwana Sifuna. Respect our party leader. Respect our party leader. That is the party leader which was duly elected by the organs of the party. As you all know, the organs of the party starts from the neck and you see mpaka kule juu. Na tunaomba tafadhali respect our party leader na hao wengine kina wewe. Nimesikia bwana majority leader umesema mambo na Orengo. Orengo ni mwanasiasa mkongwe, amekosa mwelekeo. Hakuna venye tunaweza mpea akuwe party leader ODM. Yeye wacha kae huko, alisumbua Raila wakati wa huko nyuma. Sa wakati huu pia amejaribu kusumbua Raila kidogo, akawekwa kando na wananchi. Sasa tuwezi taka hiyo roho chafu yako nayo ya chama cha ODM, atafute chama yake wakiwa nao wengine waende. Sisi tuko ODM na tuko two term. Asanteni sana bwana Spika, nikirudi nita.